Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu sana. Hii ni TV47 saa 5, tunakujuza taarifa ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na pia mtazamaji, kuhakikisha tunakupa mjadala kuhusu masuala ya afya ambayo pia yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Siku ya leo tutakuwa tunazamia mjadala kuhusu afya ya uzazi. Nitakuwa na wataalam ndani ya studio baadaye baadaye, tutakuwa tunasema nao ili tufahamu fika afya yako ya uzazi iko vipi. Tutakuwa tunaangazia wanawake ilivyo desturi, tutakuwa tunaangazia pia wanaume na hata vijana. Yote hayo ndani ya TV47. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Karibu moja kwa moja ni kujuze taarifa, na ni kwamba viongozi wa kidini wameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la uhalifu ama visa vya uhalifu vinavyofanywa na makundi ya wahuni, wakionya kuwa hali hiyo inaweza kuathiri ukuaji wa uchumi. Wakizungumza katika eneo la Nunguni, kaunti ya Makueni, viongozi hao wamesisitiza kuwa utovu wa usalama na vurugu zinazoshuhudiwa zinaweza kuwafanya wawekezaji wa humu nchini na wa kimataifa kusita kuwekeza. Wametoa wito kwa taasisi husika, hususan Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Mshikamano NCIC, kuchukua hatua za haraka na za kudumu ili kudhibiti tatizo hilo. Aidha, viongozi hao wamehimiza wanasiasa kutanguliza maslahi ya wananchi kwa kuhakikisha kuwa amani na mshikamano vinatawala, wakiongeza kuwa bila usalama thabiti, maendeleo ya kijamii na kiuchumi hayawezi kufanikishwa.
The stewardship of the resources in this country is definitely in the hands of leadership, whether political leaders, whether religious leaders, or business leaders, or institutional leaders. We are resourced to steward potentials in the people we lead.
Mambo mengi yanapofanyika ambayo ni ya kuleta machafuko, sana sana wamama, watoto ndio huwa wanaumia sana. Kwa hivyo siku ya leo naongea kama mama, nasema ya kwamba viongozi wetu wazingatie sana amani, wawe ni viongozi wa kidini ama viongozi wa kisiasa. Kile yeyote mahali unaposimamia uongozi, tuhubiri amani na tuhubiri ushirikiano, kwa sababu baada ya 2027 Kenya itakuwa na sisi tutakuwa.
I believe that the people in charge have the ability and the responsibility to unite the people. Kenya would not be Kenya without all of the tribes. Every single person is important. Every single person makes a contribution. And so I'm calling for the leaders to find a way to make that contribution, but do so in a way that you acknowledge all the contributions from the other tribes.
Tuangazie mengine. Wanaharakati wa kupambana na maswala ya kigaidi wanalenga kubuni mswada wa kukabiliana na itikadi kali miongoni mwa vijana katika kaunti ya Kwale. Wakiongozwa na shirika la Jamii Action Center, wanaharakati hao wamesema kuwa mswada huo unalenga kuishinikiza serikali ya kaunti kutumia kunradhi rasilimali zao kuwasaidia waathiriwa wa itikadi kali katika juhudi za kupiga vita ugaidi. Wakizungumza katika ukumbi wa Kwale Culture wakati wa kikao cha kujadili mikakati ya kudumisha amani, vijana hao wametakiwa kutokubali kusajiliwa katika makundi ya kigaidi yanayotumia mbinu tofauti kuwashawishi kujiunga nayo.
Tunaweza kupatia nguvu county government iweze kuwekeza zile interventions kama vile wanavyosema na support women, hizo youth women empowerment. Ni vipi hizo empowerment programs zita incorporate na waathirika wa masuala ya violent extremism? Kwa hivyo hiyo bill inajaribu tu kuincorporate initiatives ambazo already zinaendelea, lakini in line with the challenge ambayo ni ya violent extremism.
Vijana tusitumike. Dunia inakwenda ikibadilika, tusitumike kabisa kwa masuala ya itikadi kali. Just say no. No, it's very simple thing, na pia mwenye kujihusisha, usikae idle, kwa sababu ukikaa idle ndo unakuwa na urahisi wewe kufanyiwa hizi itikadi kali. Lakini tafadhali vijana tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe ya kwamba haya masuala tunayapinga na tunasaidia hata sisi. Kwa nini kila siku tulaumiwe sisi?
Tuangazie mengine. Siku chache baada ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, mshauri wa maswala ya kisiasa katika afisi ya rais Karisa Nzai amesema kuwa chama cha UDA kimekubali matokeo ya kushindwa kwake na kuheshimu uamuzi wa wapiga kura.
Nzai pia amewataka wanasiasa kuacha siasa za ukabila na kauli zinazowagawanya Wakenya, akisisitiza kuwa umoja wa taifa unapaswa kufanywa kipaumbele badala ya siasa za migawanyiko.
Pwani yote iko na watu ambao wanajielewa, na mimi nawaomba viongozi wenzangu wote mahali popote na kila mahali tuweke amani na tuhakikishe William Samoei Ruto tunamrudisha kwa nguvu kwa yale ambayo ametuonesha na ametufanyia hapa, kwa sababu mgala muue na haki yake umpe. Pia tunashukuru kwa yale ambayo yametokea kwa Ol Kalou. Si ilikuwa ni demokrasi jamani? Hii demokrasi, kwani mlikuwa mnataka demokrasi iwe kivipi? Mlikuwa mnataka UDA ishinde ndio yaambiwe imeiba? Kama UDA imeshindwa, hiyo ni kumaanisha sisi tuna demokrasia, tunakubali kushindwa na asiyekubali kushindwa yeye si mshindani. So Ol Kalou, hongera, mulizungumza mkasema tulifanya yale ambayo tunafanya, mlikuwa macho na mkahakikisha demokrasia inafanyika. So sisi tuko sawa. Hakuna wewe kura 5,000 unafikiria ni kura kidogo? Wewe unajua watu 5,000 wanakaaje? 5,000 unawajua wanakaaje? Kama yule wa UDA alipata kura 5,000, hiyo ni kumaanisha kwanza alijaribu pamoja na fitina nyingi, pamoja na maneno mengi ambayo yalikuwa hapo. Oh, sijui tulikuwa watu wanaiba, sijui ilikuwa namna gani, lakini bado hatujapoteza.
Kwingineko, wakazi na viongozi wa Lamu wamesema wapingi mradi uliopendekezwa wa kusafisha mafuta wa thamani ya shilingi trilioni 2.2 unaohusishwa na mfanyabiashara Aliko Dangote, lakini wanataka kuhusishwa kikamilifu katika utekelezaji wake. Wakiongozwa na Sultan Omar Sharif, wamesisitiza kuwa asilimia 70 ya nafasi 6,000 za ajira zinazotarajiwa zitengewe wenyeji, huku wakitaka biashara za eneo hilo kufanywa kipaumbele pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya shule na hospitali, wakionya dhidi ya kurudiwa kwa mapungufu yaliyojitokeza katika mradi wa LAPSSET ambako wenyeji wengi walipata mafunzo lakini hawakupata ajira.
Hatujakataa mradi uje Lamu, isipokuwa tuhusishwe kikamilifu. Tukae chini juu ya meza, sisi kama wanati wa Lamu tuhusishwe kikamilifu kwa hali ya juu kabisa.
70% of the job opportunities, either skilled, semi-skilled, and skilled, should be reserved for the indigenous Lamu community to benefit them. Secondly, we love the local business participation to be at top notch, from supplies and contracts and other logistics which are related to the oil refinery. Third, any engagement which directly or indirectly benefit the community should be done under one solely leader who we all as a community trust, one His Highness Omar Sharif.
Tunaupokea mradi hunu, lakini tunahitaji responsible leaders wenye watatuhusisha katika jambo hili, full inclusivity from the decision making, policy making, na tufaidike kwa wote ili tupate kujua manufaa ya huu mradi kwa zaidi na ni vipi wanajamii watafaidika.
Kwingineko, vijana wa kaunti ya Lamu wameitaka serikali kuendeleza juhudi za kuimarisha usalama, wakisema kuwa amani ni msingi wa maendeleo ya eneo hilo. Wito huo umetolewa baada ya vijana hao kukamilisha maandamano ya amani ya zaidi ya kilomita 50, wakieleza ujumbe wa umoja na mshikamano pamoja na kuhimiza jamii kuishi kwa amani. Wamesema kuwa mazingira salama yatawavutia wawekezaji zaidi, yataimarisha uchumi wa kaunti na kuongeza fursa za ajira kwa vijana, hatua ambayo pia itasaidia kupunguza uhalifu. Kamishna wa kaunti ya Lamu Stephen Songolo amepongeza mpango huo, akiwataka wakazi kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama ili kudumisha amani na kuimarisha usalama wa umma.
Hao vijana kupatana pamoja, walifikiria jambo moja na walikuja kukubali kwamba wote wana moyo kwamba wanataka kuishi pamoja, hawataki kutenganishwa kama tulivyokuwa tumetenganishwa hapo awali. Kwa hivyo wakaonelea ili kutangazia wazazi wetu, ili kutangazia maadui zetu, ili kutangazia wale wako mbele yetu na wale ambao hawapendi kuona amani yetu, Tutembee kutoka Mokowe kilomita 50 kuja hadi hapa Mpeketoni.
Tunashukuru kwamba amani imekuwa na maendeleo yameanza, na tunaalika serikali na washikadau wote wakuje kuwekeza katika kaunti ya Lamu ili milango ambayo italeta ajira na kukuza uchumi wa kaunti hii uweze kuwa ni kwa wingi na iweze kufikia vijana wengi na jamii yote kwa jumla.
Tumekuwa na kesi hapa Lamu ya vijana wakiwa na panga, wanazozana kidogo, wanapigana na panga, lakini hii ni ya kwanza tu. Hii ni safari, ni matembezi ambayo tumefanya 50 kilomita, lakini kama vijana tutashirikiana na pia tutakuwa na monthly na pia after month tournaments za peace tournaments, na hawa vijana wako tayari kushirikiana ili tuhakikisha kwamba tunapunguza hali ya mapanga, pia tunapunguza vijana ambao wanajipata katika hali ya kutumia madawa za kulevya.
Na kama vijana tumesema hatutafuti mrengo, sisi tunatafuta kushikana, tunataka maendeleo, na hiyo inaletwa na vijana wote kushikana. Amani, bila amani tunajua changamoto yake. Hatuna usafiri, hatuna biashara, haiwezi fanyika, wanafunzi hawezi soma, maendeleo haiwezi kuwa bila amani.
Wenyewe kama watu wa Lamu ni muhimu tuweze kushirikiana na maofisa wa usalama na viongozi na kila mtu tuweze kuona kwamba ile amani ambayo tuko nayo sasa tunaweza kuzidisha. Na sisi kama vijana sisi ndio tuna faida kubwa sana tukiwa na amani hapa.
Mtazamaji, ni afueni kwa wakazi wa Mombasa baada ya kupokea msaada wa kifedha unaolenga kuwaimarisha kiuchumi na kuwapa uwezo wa kujitegemea kupitia kuanzisha kwa miradi endelevu ya maendeleo. Mbali na kuwawezesha kifedha na shirika la Shofco, zaidi ya vijana 2000 walipewa ufadhili wa masomo ili kujenga na kuimarisha mustakabali wa maisha ya siku za usoni. Aidha, kina mama walikabidhiwa ruzuku za biashara, hatua inayolenga kuwainua kimaisha, kuimarisha usawa wa kijinsia na kuwapa nguvu ya kujenga uchumi wao wenyewe bila kutegemea mtu yeyote.
Pindi mnaposikia viongozi wanakwaruzana,
Wanaume wa baba wakanililia, wakasema, "Bwana CEO, unapenda tu wa mama." Nikamwambia hakuna shida, niko na plan. Nikasema hivi, nitatafuta pesa vijana wetu waende apprenticeship. Yule mzee mbaba wa carpenter wa welding wakuje tuwapatie pesa wafunze Gen Z.
Pale ndani ya Likoni umeweka kule, umeweka ile social hall kubwa sana na umeifurnish mpaka umeweka vyerehani ili hawa kina mama waweze kushona, waweze kupata kitu kidogo. Na
Hapa akisema ya kwa 3000 people were able to be helped and assisted katika mambo ya vocational training. Sasa na sisi tunataka kuongeza katika ile kapu, ikifika 3,000 na sisi tuongeze zaidi ili Mombasa yetu iweze kupanuka zaidi na zaidi.
Tusalie katika ukanda wa pwani. Serikali ya kaunti ya Taita Taveta iko katika harakati za kuunda sera na sheria ya utalii ili kuimarisha vituo na vivutio vya utalii kwenye kaunti hiyo. Shughuli ya kuwahusisha wananchi kutoa maoni yao inaendelea katika maeneo husika, hasa yale yanayopakana na mbuga ya Tsavo, kabla ya kuwasilishwa katika bunge la kaunti hiyo kujadiliwa kwa lengo la kuboresha utalii na kunufaisha wenyeji.
Na kushirikiana kwa ajili ya kutengeneza sera na sheria ya masuala ya utalii, utamaduni pia na uhifadhi. Na ni muhimu sana kuwa na sera na sheria ya utalii na utamaduni pamoja na uhifadhi. Kwa sababu gani? Taita Taveta tuko na asilimia 62 ya ardhi ya kaunti yetu ambayo inashikiliwa na Tsavo East na Tsavo West. Kwa ajili hiyo sisi huwa tunatangamana na kuchangamana na kuchangana na wanyamapori sana, lakini katika kaunti yetu bado hatujakuwa na mwongozo wa kutuelekeza na sheria ya kutuelekeza. Tunatumia tu ile ya national government.
Kama shirika la IFO, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba sera inasaidia, inahakikisha wananchi wanafaidika. Tulianza huu mpango miezi kadhaa iliyopita, Kama shirika tumejitolea kwamba tuhakikishe kwamba tutatembea pamoja na county government ya Taita ili tuhakikishe wananchi wanafaidika kwenye rasilimali.
Kwingineko, wakulima wa zao la miwa magharibi ya Kenya wametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati katika malumbano yaliyopo kati yao na bodi ya sukari nchini kuhusu uchaguzi wa wakurugenzi wa bodi hiyo. Wakiwa wamekusanyika mjini Kakamega, wakulima hao walitoa kauli mbiu kwa Rais Ruto kuingilia kati na kutatua sitofahamu hiyo, la sivyo wasusie uchaguzi mkuu ujao. Wanasema kilio chao ni kutaka uchaguzi wa wakurugenzi kufanyika haraka, huku wakipinga pendekezo la serikali kutaka wakurugenzi kuteuliwa badala ya kuchaguliwa. Wakulima hao wametishia kufanya maandamano hadi jijini Nairobi kumshinikiza waziri wa kilimo Mutahi Kagwe kukoma kuwachanganya wakulima wa miwa nchini.
Farmers, on Tuesday, we are all of us marching to Kilimo House.
Yes.
We are going to take head on Kagwe, the CS for Agriculture.
Sisi tunataka elections za Sugar Board na tunataka wakulima wawakilishwe. Saa hizi tena tunataka kupeleka mswada ingine bungeni ya nomination ya sugar directors. Hiyo ndio hatutakubali.
We are calling now for His Excellency the President of the Republic of Kenya that he should quickly and very fast intervene. If not, the sugar growing zone will not vote for 2027.
Tusalie magharibi ya nchi. Chuo Kikuu cha Kibabii kimemwaga naibu chansela wake Profesa Isaac Ipara Odeo baada ya kukamilisha miaka 14 ya uongozi uliotajwa kuwa na mafanikio makubwa. Wadau wa elimu, wafanyakazi, wanafunzi, wahitimu na viongozi walikusanyika chuoni humo kumpongeza Profesa Ipara kwa mchango wake katika kukuza na kubadilisha chuo hicho tangu alipoingia madarakani mwaka 2012. Katika kipindi cha uongozi wake alisimamia upanuzi wa programu za masomo, uboreshaji wa miundombinu, kuimarisha utafiti na ubunifu pamoja na maendeleo ya wafanyakazi, hatua zilizochangia kuifanya Kibabii kuwa taasisi imara yenye ubora wa kitaaluma. Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya kumwaga, Profesa Ipara amewataka wanajamii wa Chuo Kikuu cha Kibabii kuendeleza uadilifu, umoja na weledi, akisema mafanikio ya taasisi hiyo yanategemea uwajibikaji wa pamoja na kujitolea kutoa elimu bora.
Jaribu kadri ya uwezo wangu kuandaa mazingira ambayo yametoa fursa kwa wanafunzi kusoma na pia kujiandaa kwa taaluma za baadaye. Ninachopenda kutaja hapa ni kwamba Kibabii ni kati ya vyuo vichache sana ambavyo vinalipa mshahara kwa wakati unaofaa, na pia hazina madeni kama baadhi ya vyuo tunavyosikia. Na ningependa wale ambao watarithi ama watakuja baada ya mimi kuondoka wajitahidi kuhakikisha kwamba wanatunza rasilimali, wanatunza hela ili miradi ya chuo hiki iendelee kama ilivyopangwa, na pia hazina za chuo ziendelee kama ilivyopangwa.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Watoto wenye ulemavu katika eneo la Lukorto, kaunti ya Samburu, sasa watanufaika kwa mazingira bora ya masomo baada ya hazina ya kitaifa ya watu wenye ulemavu nchini kukamilisha ujenzi wa madarasa mapya yaliyojengwa kukidhi mahitaji yao. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Ujenzi wa madarasa haya unalenga kuimarisha elimu jumuishi kwa kuwapa watoto wenye ulemavu fursa sawa ya kusoma katika mazingira salama. Hazina ya Taifa ya Watu wenye Ulemavu nchini imeeleza kuwa mradi huu ni sehemu ya juhudi zake za kuimarisha miundombinu ya elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kote nchini ili kuhakikisha wanapata elimu yenye usawa na ubora.
This is a big boost to the children with special needs in this county. And so what we can do is urge all the parents, and more so those who have got children with special needs. Sometimes it's a bit difficult to admit it, but these days there's no need of feeling ashamed or feeling that is a burden to you. The government, alongside many other institutions and many other partners, have come forward to make life easier for them.
Wazazi na walimu wa eneo la Nkroto wamepokea hatua hii kwa furaha, wakieleza kuwa madarasa haya yataboresha mazingira ya ufunzaji na kuwapa watoto wenye ulemavu nafasi bora ya kufikia ndoto zao za kielimu.
These learners have been experiencing a lot back from where they are from or homes to the school. They are coming from humble ground, and the infrastructure in our schools is not also conducive. And we want to thank and appreciate the National Fund for Disabled of Kenya for coming in to support.
Na wazazi wote tunafurahi kwa hiyo jambo mzuri ambaye NFDK ametutendea.
Geoffrey Ondieki, TV47.
Shukran sana Geoffrey Ondieki kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine. Baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa mvutano wa kisheria, jamii ya Waislamu katika eneo la Takaungu, kaunti ya Kilifi imemzika upya Zakaria Charo Kirao kufuatia uamuzi wa mahakama ya Kilifi uliobaini kuwa alikuwa Muislamu. Mwili wake ulikuwa umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Kilifi baada ya kufukuliwa kwa amri ya mahakama kuu kufuatia mzozo kati ya familia yake na viongozi wa Kiislamu kuhusu dini aliyoifuata kabla ya kifo chake. Mahakama ilitupilia mbali kesi iliyowasilishwa na babake na hivyo kuruhusu mazishi yake kufanywa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu.
Kwa hivyo Waislamu hapa walo watu walokuwako wanamsilimisha yuko katoa shahadi. Kwa hivyo alhamdulillah, Waislamu tukasimama wake kwa waume, tukamshughulikia mvulana mpaka tukampata tukamzika. Lakini wenyewe wazazi hawakuridhika, ndio wajaanza kesi wenyewe, wakaenda mbio na kesi, wakaja wakamfukua kwa mochari mpaka hii leo. Twashukuru alhamdulillah, tunampata Waislamu tunzika, tumaliza jitihada yetu.
Nilimhudumia Zakaria kuanzia kipindi cha uhai wake mpaka kufa kwake, na nimesimama kwenye kesi kama mama, sikuogopa. Nilisema kufa gari dereva apone, lakini mimi nitakwenda sambamba mpaka nihakikishe Zakaria amepata ile nafasi yake ya kuzikwa kulingana na dini yake.
Lakini sisi Waislamu tulikuwa na imani kubwa, wala hatukuwa na shaka, tulijua kwamba yeye ni Muislamu.
Wa mashtaka kulikuwa kuna mtu mmoja peke yake. Upande wa Waislamu walikuwa wanatetea huyu kijana, kulikuwa na watu karibu 9.
Tuangazie mengine. Baadhi ya wanachama wa Mau Mau ambao walipigania uhuru wa Kenya wametoa wito kwa serikali kuharakisha utoaji wa fidia kwao wakiwa wangali hai, huku wakisisitiza umuhimu wa umoja miongoni mwa vyama vya Mau Mau nchini. Wakizungumza mjini Thika, wapiganiaji hao wa uhuru walisema kuwa wengi wao bado wanaishi katika hali ngumu licha ya mchango wao mkubwa katika kupigania uhuru wa Kenya. Walisema serikali inapaswa kuharakisha mipango ya fidia na kuwapatia huduma za kifedha, matibabu na ustawi wa jamii. Aidha, walitoa wito kwa vyama vyote vya Mau Mau kuungana ili kuimarisha juhudi za kutafuta haki, kutambuliwa na kulipwa fidia.
Huu peke yake. Leo, kesho, kesho kutwa hakuna kitu ya kukula. Eh? Na ni watu binadamu walikuwa wanatuona kama nini? Kama nugu.
Tunaomba wale wote vikundi vya Mau Mau washikane pamoja, tuwe kitu kimoja, tusaidiane. Hata kama mambo itakuwa namna gani, tuwe tunalipwa, tunaongea sauti moja.
Tuungane pamoja, tulipo kitu yetu. Hata ikiwa mababa na mama walikufa, sisi tuliwachwa, tuwachwe kitu yetu.
Tunapenda tuwe pamoja na tunapenda Kenya yetu itusikilize mataabu yetu ile watu walikuwa nayo siku hiyo, na tuendelee mbele na isimame mzuri.
Mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo ambazo zimewasisimua wengi. Ferran Torres alifunga bao la kipekee na la ushindi na
This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
This is a very serious place.
I see that. Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
You have to be very careful. Fake money can kill business.
Cheki. Hey, na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona.
Maswala haya ya michezo yasije yakatutenganisha, tuendelee na mshikamano ambao ulikuwepo. Imekuwa safari ya takriban mwezi mzima wa kabumbu dimba la World Cup ambalo lilifanyika katika mataifa matatu, Marekani, Canada na Mexico, wanasema ni Mexico. Mtazamaji, kufikia hapo nahitimisha awamu hii ya taarifa. Awamu ifuatayo tutakuwa tunaangazia masuala ya afya. Nitakuwa na wataalam ndani ya studio ambapo tutakuwa tunazungumzia afya ya uzazi, na mara nyingi tumegusia afya ya uzazi tukigusia wanawake kwa sana, lakini wanaume, vijana pia wanahusishwa katika masuala haya yoyote hapa ndani ya TV47. Endelea kuwa nasi.